Cheki hapa hivi. Mimi kwangu naweza jitolea that I can be able to go and pay the ruracio. But when it come to the wedding, huwa tunasema harusi ni ya msichana. Mimi hata mimi mwenyewe kama unataka kitu rahisi na mimi hata saa hizi ndio
Let me take let
Mbona unaifanya?
nasema
Si basi ungelipa aende. Si ungelipa aende peke yake, usiende.
nafanya wedding cause ame insist ndio anataka hii wedding ya kanisa hii kubwa kubwa. Lakini kama ni mimi
Hakuna story.
But mwanaume ndio anaoa,
ningeulizwa, this is my personal. This
I prove you wrong.
mwanaume ndio anaoa.
is naweza sema.
I prove you wrong.
Tulie, tulie. Judy, sema.
I prove you wrong in that.
No.
Acha nikwambie, ukiamua harusi, si tunaamua juu mimi nimeinsist. I'm worth that harusi. Una get?
It depend.
It's not si story. Okay, if you want the best woman or a good woman, you have to go for it.
It all depend. Do you have to go for that?
And for you to go for it, you have to be ready pocket wise and everything.
No, do you have to go for that? Do you have to go for that big wedding and appraise everybody? Then after wedding umetoka hapo hivi mnakaa kwanza kulipa maloans hapa hivi. Ati umetoka honeymoon mnakaa hapa hivi kila siku ni kugongewa kwako kwa mlango ati kuna bill yenye unastahili kulipa. What is that?
Let me tell you something, John.
Ni kutokufikiria hii kitu.
You don't have to go for a girl whom hauwezi fikia.
Oh, tafuta bei yako.
Kama tafuta bei yako, kama unawezana na hapo, fika hapo.
Hakuna kila msichana kila mahali mtawezana na yeye.
Using'ang'ane penye hauwezani.
Changie.
Katikati ya ruracio, wedding na nini, wewe ukaulizwa ni gani unaweza taka kutoa? Useme hii isifanyike.
Kwanza naweza toa ruracio. Wale wazee wote kwanza uitwa hapo hivyo wanakuja kuchachisha mabei hapo za ufala. Wasikuje kwa hiyo ruracio kitu ya kwanza.
Nikuulize, wewe unaweza kubali kuolewa bila ruracio?
Hapana, siwezi.
Kwa nini? Kwa nini?
It's every girl's dream to get married. Yes. So, kama hakuna ruracio, what's the point?
Lakini umuhimu si wanasemanga ni marriage sio wedding.
Yes.
No. But unajua ruracio, like una invest on this girl.
Kwa hivyo ruracio, umuhimu wa
This is a life investment.
Ruracio iko na impact.
ruracio nini? Umuhimu wa ruracio nini?
Ruracio, it's like you have to meet the parents. It's that process, yeah?
So ni blessing mnatake kwa parents. Mbona maboya hawataki kuchukua baraka kutoka kwa wazazi?
Exactly. Juu wanakuficha.
Kwanza ule alisema mnunue kuota na mkae kwa nyumba.
Lakini si kuna aina mambo yenye mimi nitakama introduction kwenyu, nitakama mambo ya nini, I will come and see your parents. Hiyo sikatai, mimi nitakama na nione wazazi wako. Lakini shida huwa inakuja hapa hivi. Wale maaunties wako hata hakuna kitu hata moja wamai kukununulia. Ndio hapa hivi wanakuja hapa hivi kuanza kuniambia ati ulivuja glasses, nianze kulipa glasses. Nalipa glasses gani hapo hivi?
John, sasa John.
Unalipa nini?
Ati nalipa glasses zenye alivunja. Mimi nalipa glasses gani? Kwani tulikuwa tunavuja na yeye?
Lakini when you sit
Mama
Basi wanataka
down,
it's family.
ku make sure that you'll be able to take care of their girl.
Exactly.
Kama unalipa nini? Unalipa grasses.
Being able for those responsibility does not mean that I have to pay all the ruracio. Ruracio hata huwa haiishi because mimi bado ni wa hii familia. Sikuhepa, nimehepa na huyu msichana wao. Bado nimeingia kwa hii familia.
Uko hapo.
Mimi hata nimekuwa mpati wao.
So upewe time. Ulipe pole pole.
Nipewe time na kam kidogo kidogo hivi.
Niambie mzae.
Unajua nini? Ruracio, Ana amesema yeye hizo amesema ni kujuana na parent wa dem.
Ruracio, wedding, hizo vitu zote.
The best thing, tikisa kitu ndani miezi 9, mzazi wa dem atataka jua nani aliconfirm hii kitu.
Oh.
The best, alafu una confirm tu, una confirm, utatafutwa.
So kwanza uweke ball ndio hata mzazi sasa ndio atakutafuta sasa.